Huko tunachapa nayo. Bwana, gari ndo zinaondoka, dango ya ASHA BOKO ndo mnaondoka hivyo. Shikamoo.
Uko poa?
Sema.
Safi, shughuli vipi?
Ndo mguu wa kutoka.
Mtume kauombea.
Furahia leo.
Tumefurahia tu moja kuangalia ndugu zetu wanaugua.
Ndo faraja kuangalia.
Kiukweli. Hilo nalo neno.
Umechangia?
Damu. Damu yangu naona kama sijaipiga deki. Hapa naye pagumu hapo ujue baba. Pale sio pa kuchezea pale. Oh.
Acha kipengele chingine.
Unaweza kuondoka unalia hapo. Balaa dunia.
Mambo ya majibu.
Oh.
Lakini
Miili yetu tunajisikia ki. Ukishuka ujue umeshuka moja kwa moja.
Lakini hii ni alama kubwa sana kwa Watanzania, wa wasanii kuonesha moyo kwenye kioo cha jamii, ndio hicho wasanii wananchi wanaangalia wanapendezwa nalo. Lengo haswa lilikuwa ni kuwagusa kwenye engo ipi waathirika wa gonjwa la kansa?
Lengo hasa si unaona ndugu zetu wanaoumwa kuwafariji kama hivi tumekuja kutoa sadaka. Tunamshukuru Lamata amekuja amewashika mkono kwa kutoa sadaka kufanyaje. Jue jambo hili ni zito, lakini sasa watu wengine, mimi kama mimi nilikuwa sijui kama kansa kumbe ukiwahi unapona. Kwa hiyo leo tumesoma vitu vingi, tumekuja kuangalia wenzetu wanapata tabu na haya maradhi. Tunaombea dua Mwenyezi Mungu awajalie wapone. Watu ambao wanajihisi wana matatizo ni bora wawahi hospitali wakajulikana na nini, kwa sababu kumbe kwamba kansa kumbe mimi nilikuwa sijui kama inapona, nilikuwa najua kwamba ukiipata basi yani kumbe ukiwahi unapona. Sasa tumekuja huku tumekuja kujua vitu vingi, na mimi kama mimi nimefarijika kuongozana na wasanii wenzangu kuja kuona kuja kufanya jambo kama hili, jambo kubwa. Mwenyezi Mungu amsimamie mtoto wetu Lamata, aendelee kuwa na moyo huu. Mungu ampambanie. Mimi kiukweli maono yangu namuona atakuwa mbali sana. Hapo mbele baadaye atakuwa yuko mbali sana. Kwa hivyo anavyovifanya, wengine wana hela matajiri, lakini hivi vitu hawafanyi. Lakini yeye ana kipato kidogo tu anafanya. Kwa hiyo mimi nahamasisha matajiri, mabosi wenye hela zao, so wawe wanasifiwa sifiwa tu mabarabarani, na vitu kama jamii kama hivi wawe wanavifanya.
Faraja yangu kubwa leo ni kumuona pia msanii wa Bongo Flava amekuja hapa Harmonize kwenye kuwa support. Labda nyinyi mliipokeaje kwamba shughuli ilikuwa yetu Bongo Movie, lakini tumeona support kutoka Bongo Flava, Harmonize amekuja ameshow love, ni kitu kikubwa sana hiyo.
Tumepokea vizuri kwa sababu na yeye ni msanii mwenzetu, tumepokea vizuri, amejumuika na sisi pamoja, ameguswa na yeye. Kwa hiyo na sisi vile vile likitokea jambo linahusu nani Bongo Flava, basi na sisi tunataka tujitokeze kwa wingi ili tusiweke ubaguzi kwamba hii la Bongo Movie, hili la Bongo Flava. Yani tukishirikiana kwa pamoja na hisi tutaweza.
Mmoja wenu leo umeona wasanii wengi sana, kuna wengine mpaka kipindi kile tunaangalia kina Jumi Shumileta wamekuja hapa leo.
Sana, yani jambo lilikuwa kubwa, jambo zito. Kiukweli Lamata amefanya, tumekutana na watu ambao tumeachana miaka, tujaonana miaka, lakini leo tumekutana hapa. Kwa maana watu wengi wameguswa, Watanzania wameguswa, wengine wamekuja hapo, walionyoa wamenyoa, waliochangia damu wamechangia damu. Mimi nikapima, bahati mbaya baadaye nikasikia nasikia kama homa homa, ikabidi basi nikakae pembeni tu niache nani, lakini safari nyingine Mungu akipenda baina nishajua kuna jambo la kuchangia damu, fanyaje? Basi hata naweza nikasema hata peke yangu leo moja ngoja niende hospitali fulani nikafanye program na mimi nichangie wenzangu damu. Kwa sababu na wao binadamu kama sisi, mahitaji yapo mengi ya damu, mahitaji yapo mengi kama yale yaliyotolewa. Kwa hiyo vitu ni vingi, tunashukuru. Tunashukuru na mimi leo nimejumuika pamoja na wenzangu.
Basi sawa, kwa tafsiri kwa sababu ana gari mguu wa kutoka, tukushukuru sana ASHA BOKO, safari njema, matukio mema ya shule mlifanya leo.
Asante, tunashukuru sana. Nashukuru waandishi wa habari, karibuni sana jamani. Mwe mnatushika mkono kama hivi kwenye shughuli zetu. Tunafurahi. Mnakuwa nyinyi mkirusha kama hivi, mnakuwa watu wanaona watu wengi, mnakuwa wanaona mbali. Hata mtu kama alikuwa hana mwamko wa kuchangia damu, alikuwa hana mwamko wa kuja kuangalia kama hivi, wa kusaidia misaada kama hivi watu wa kansa, basi na yeye anapata mwamko, anajua kumbe kuna jambo fulani, kumbe hela yangu baada ya kwenda kuikalia baa kutafuta toto dogo, basi bora niende nikachangie
Good afternoon, everybody. Good afternoon.
Gari inaongea kizungu.
Good afternoon, everybody.
totos.
I think it's afternoon now. Jamani,
Bwana Bright Mohamed Ndekini, Bongo 24, gari pia la pili ambayo familia Jua Kali wako humo ndani. Kazi yangu mimi ni hapa is exclusive tu kuhakikisha mna enjoy, mnapata habari, mnapata burudani. Mimi ni Mame, tunaondoka hivyo wakubwa. Huko tunachapa nayo. Bwana, gari ndo zinaondoka, dango ya ASHA BOKO ndo mnaondoka hivyo. Shikamoo.
Uko poa?
Sema.
Safi, shughuli vipi?
Ndo mguu wa kutoka.
Mtume kauombea.
Furahia leo.
Tumefurahia tu moja kuangalia ndugu zetu wanaugua.
Ndo faraja kuangalia.
Kiukweli hilo nalo neno.
Umechangia?
Damu. Damu yangu naona kama sijaipiga deki. Hapa naye pagumu hapo ujue baba. Pale sio pa kuchezea pale. Oh.
Acha kipengele chingine.
Unaweza kuondoka unalia hapo. Balaa dunia.
Mambo ya majibu.
Oh.
Lakini
Miili yetu tunajisikia ki.
Ukishuka ujue umeshuka moja kwa moja.
Lakini hii ni alama kubwa sana kwa Watanzania, wa wasanii kuonesha moyo kwenye kioo cha jamii, ndio hicho wasanii wananchi wanaangalia, wanapendezwa nalo. Lengo haswa lilikuwa ni kuwagusa kwenye engo ipi waathirika wa gonjwa la kansa?
Lengo hasa si unaona ndugu zetu wanaoumwa kuwafariji, kama hivi tumekuja kutoa sadaka. Tunamshukuru Lamata amekuja amewashika mkono kwa kutoa sadaka, kufanyaje, jue jambo hili ni zito. Lakini sasa watu wengine, mimi kama mimi nilikuwa sijui kama kansa kumbe ukiwahi unapona. Kwa hiyo leo tumesoma vitu vingi, tumekuja kuangalia wenzetu wanapata tabu na haya maradhi. Tunaombea dua Mwenyezi Mungu awajalie wapone. Watu ambao wanajihisi wana matatizo ni bora wawahi hospitali wakajulikana na nini, kwa sababu kumbe kwamba kansa kumbe mimi nilikuwa sijui kama inapona, nilikuwa najua kwamba ukiipata basi yani kumbe ukiwahi unapona. Sasa tumekuja huku tumekuja kujua vitu vingi, na mimi kama mimi nimefarijika kuongozana na wasanii wenzangu kuja kuona, kuja kufanya jambo kama hili, jambo kubwa. Mwenyezi Mungu amsimamie mtoto wetu Lamata, aendelee kuwa na moyo huu. Mungu ampambanie. Mimi kiukweli maono yangu namuona atakuwa mbali sana. Hapo mbele baadaye atakuwa yuko mbali sana. Kwa hivyo anavyovifanya, wengine wana hela matajiri, lakini hivi vitu hawafanyi. Lakini yeye ana kipato kidogo tu anafanya. Kwa hiyo mimi nahamasisha matajiri, mabosi wenye hela zao, so wawe wanasifiwa sifiwa tu mabarabarani, na vitu kama jamii kama hivi wawe wanavifanya.
Faraja yangu kubwa leo ni kumuona pia msanii wa Bongo Flava amekuja hapa Harmonize kwenye kuwa support. Labda nyinyi mliipokeaje kwamba shughuli ilikuwa yetu Bongo Movie, lakini tumeona support kutoka Bongo Flava, Harmonize amekuja ameshow love, ni kitu kikubwa sana hiyo.
Tumepokea vizuri kwa sababu na yeye ni msanii mwenzetu, tumepokea vizuri, amejumuika na sisi pamoja, ameguswa na yeye. Kwa hiyo na sisi vile vile likitokea jambo linahusu nani Bongo Flava, basi na sisi tunatakiwa tujitokeze kwa wingi ili tusiweke ubaguzi kwamba hii la Bongo Movie, hili la Bongo Flava. Yani tukishirikiana kwa pamoja na hisi tutaweza.
Mmoja wenu leo umeona wasanii wengi sana, kuna wengine mpaka kipindi kile tunaangalia kina Jumi Shumileta wamekuja hapa leo.
Sana, yani jambo lilikuwa kubwa, jambo zito. Kiukweli Lamata amefanya, tumekutana na watu ambao tumeachana miaka, tujaonana miaka, lakini leo tumekutana hapa. Kwa maana watu wengi wameguswa, Watanzania wameguswa, wengine wamekuja hapo, walionyoa wamenyoa, waliochangia damu wamechangia damu. Mimi nikapima, bahati mbaya baadaye nikasikia nasikia kama homa homa, ikabidi basi nikakae pembeni tu niache nani, lakini safari nyingine Mungu akipenda, baina nishajua kuna jambo la kuchangia damu, fanyaje? Basi hata naweza nikasema hata peke yangu leo moja ngoja niende hospitali fulani nikafanye program na mimi nichangie wenzangu damu. Kwa sababu na wao binadamu kama sisi, mahitaji yapo mengi ya damu, mahitaji yapo mengi kama yale yaliyotolewa. Kwa hiyo vitu ni vingi, tunashukuru. Tunashukuru na mimi leo nimejumuika pamoja na wenzangu.
Basi sawa, kwa tafsiri kwa sababu ana gari mguu wa kutoka, tukushukuru sana ASHA Boko, safari njema, matukio mema ya shule mlifanya leo.
Asante, tunashukuru sana. Nashukuru waandishi wa habari, karibuni sana jamani. Mwe mnatushika mkono kama hivi kwenye shughuli zetu. Tunafurahi. Mnakuwa nyinyi mkirusha kama hivi, mnakuwa watu wanaona, watu wengi, mnakuwa wanaona mbali. Hata mtu kama alikuwa hana mwamko wa kuchangia damu, alikuwa hana mwamko wa kuja kuangalia kama hivi, wa kusaidia misaada kama hivi watu wa kansa, basi na yeye anapata mwamko, anajua kwamba kuna jambo fulani, kumbe hela yangu baada ya kwenda kuikalia baa kutafuta toto dogo, basi bora niende nikachangie
Good afternoon everybody. Good afternoon.
Yaani naongea kizungu.
Good afternoon everybody.
totos.
I think it's afternoon now. Jamani, kama
Bwana Bright Mohamed Ndakiri, Bongo 24, gari pia la pili ambao familia Jua Kali wako humu ndani. Kazi yangu mimi ni kuwapa hizi exclusive tu kuhakikisha mna enjoy, mnapata habari, mnapata burudani. Mimi ni Mame, tunaondoka hivyo wakubwa.